Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
MANZOKI ni mchezaji ambaye alikuwa akitarajiwa kuja katika timu ya Simba Sport Club kwenye dirisha kubwa la usajili la mwezi wa saba, lakini swala hilo liliweza kuwa gumu kutokana na kwamba Simba Sport Club ilishindwa kufikia dau ambalo alikuwa akilihitaji. Lakini leo hii MANZOKI ameweza kutoa kauli au ameweza kutoa masharti kwa timu ya Simba Sport Club kuweza kumsajili katika dirisha dogo la usajili linalokuja, na miongoni mwa masharti hayo ni kwamba fedha za kumsajili anahitaji fedha za shilingi milioni 600 kuweza kumsajili mchezaji huyo, lakini pia mshahara wake wa mwezi anahitaji kuweza kulipwa milioni 25 za Kitanzania kila mwezi, kutokana na kwamba dau lake ni kubwa na uwezo wake ni mkubwa katika picha au katika uwanja. Na hivyo basi amesema kwamba endapo timu ya Simba itaweza kutoa kiasi cha milioni 600, basi katika dirisha dogo la usajili ataweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia swala jingine ni kuhusiana na mshahara ambao anahitaji aweze kulipwa milioni 25 kwa mwezi. Je, unahisi timu ya Simba Sport Club itaweza kukubaliana na swala hili kutokana na kwamba ilikuwa ikimhitaji kwa muda mrefu mchezaji huyu ambaye alikuwa akitajwa mara kwa mara kuja kuitumikia timu ya Simba, lakini leo hii mwenyewe ameweza kutoka hadharani na kuweza kufunguka mazito kuhusiana na yeye kuja kuitumikia timu ya Simba kwa masharti hayo mawili ya kuweza kulipa milioni 600 za usajili, lakini pia kuweza kumlipa milioni 25 kama mshahara wake wa kila mwezi. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kliki na kumake headline kila sehemu na nje ya nchi ya Tanzania.